Ni kutiwa sahihi kwa mkataba wa ushirikiano kati ya shirika la HCG, hospitali ya Cancer Care Kenya na hospitali ya MP Shah, ambako kunalenga kuleta afueni kwa wagonjwa wa saratani hususan maeneo ya Mlima Kenya.
I would say cancer affects every individual. But in terms of numbers, if you were to group in terms of numbers, there's a lot of cancer cases coming from the Mount Kenya region. Why? Of course, because even in terms of population dynamics, we have more people coming from the Mount Kenya region.
Kulingana na mkurugenzi wa hospitali ya Consolata Mathare, Bernard Mureithi, hii ni hatua ambayo itaweza kuokoa maisha ya Wakenya wengi wanaopata maradhi ya saratani na kupunguza bei ya matibabu ya ugonjwa huo.
Na hii itakuwa ya maana sana sababu watu wanasafiri sana, kunao wanasafiri Nairobi, kunao wanasafiri India, na tunataka tufanye kazi pamoja ndio tupunguze, na labda kwa muda usio mrefu tuone tumeleta India hapa kwetu Kenya.
Aidha, Bernard amepeana imani kwamba kufikia mwezi wa Oktoba mwaka huu, mgonjwa wa kwanza anayeugua maradhi ya saratani atapata matibabu ya chemotherapy katika hospitali ya Mathare huko kaunti ya Nyeri. Wadau pia wanatumai kwamba matibabu ya PET-CT scan ambayo ni ghali mno yatapatikana humu nchini kwa kiwango cha chini kufikia mwezi Aprili mwaka ujao. Kadzo Gunga, Citizen Nipashe.